Leo tumemjua SOPHIA AMELOWA kupitia Harmonize, si ndio? Na umesema mwaka 2023 unajivunia kwa sababu watu wengi wamemjua SOPHIA AMELOWA. Ukipewa nafasi ya dakika 10 na dakika 3 za kumwambia neno lolote Harmonize, kwa sababu leo ndo amefanya sisi tumemjua SOPHIA AMELOWA, utamwambia nini? Anacheka mwenyewe.
Neno la kumwambia bro. Nashukuru sana.
Hivyo tu.
Sasa uone sisi nitamwambiaje?
Sasa mimi sio wewe sasa.
Aya, namwambia kaka, nashukuru sana sana. Ni anahitaji kushukuriwa jamani. Kwa mimi nitamshukuru kwa sababu yeye ya mimi nilipambana na nilipambana kwa sababu ya kazi yake. So mimi nitamshukuru kwa sababu ya kazi yake ndio imenifanya imenitambulisha. Kwa hiyo mimi namshukuru kwa kunitambulisha pia.
No, okay.
Yeah.
Sawa. Nilikuwa naangalia clip zile wakati uko kwenye Bingwa, ulikuwa unamzungumzia Harmonize kwenye engo tofauti tofauti. Na moja kati ya clip ambayo pia nilikutana nayo, kuna namna ulisema kwamba Harmonize naye ni mwanaume sijui na nini ile usemaje ile?
Ipi maana nimezungumza vingi, so labda unikumbushe.
Kuna ile ulikuwa uliulizwa kwamba Harmonize katika zile behind the scene kule kuna namna palihusika, ukasema kwani naye sio mwanaume, si mwanaume yule.
Roja, sitaki umbea wako.
Nikanajiuliza, hivi Sophie mbona siku zote anaongeaga alikuwa wapi? Mbona tuficha ficha hivi? Hivi kumbe kuna vitu vilihusikaga labda nyuma huko, si ndio?
Havijai kuhusika vitu vyovyote. Watu wameniuliza, ikitokea Hamo anakutaka vipi? Nikasema kwani sio mwanaume? Kwa sababu ni mwanaume akitokea hapa li giant. Lijitu fulani limenona nona. Sasa wewe una kwa mimi labda sikupata nafasi kwa sababu hajawahi kunitongoza, hatujawahi kutakana. Kwa
Kwa hiyo wewe unaihesabu kwamba hukupata nafasi, lakini kama ungepata nafasi vingehusika, si ndio?
na pia nilikuwa namheshimu dada.
Ila sasa hivi kwa sababu dada yupo, uko tayari.
Hapana, siwezi tena. Yaani labda tu ningekuwa naye labda angeweza hata kunitoa ile nani yangu hiyo.
Ila by that time ile siku ambayo pia yuko na dada, wewe ulikuwa uko tayari, si ndio?
No, sikuwa tayari. Si ndio maana nikamwachia dada. Ndio maana nikamwachia dada.
Sasa si ndio nafasi sasa ipo tayari imetoka, kwa sababu unasema hukupata nafasi, nafasi si.
Mimi kwa sasa hivi hapana. Mimi sasa hivi nina mipango mingine, ninawaza kudate na watu wengine.
Kwani Harmonize hana hela? Harmonize ana hela au hana hela?
Sijui mimi jamani. Sasa mimi nani nijue kama anayo ama ana. Mimi sijui kwa kweli. By the way simjui. Kwa maisha yake siyajui. Tulifanya kazi na kazi imeisha, so sasa namzungumziaje mtu ambaye simjui kwenye maisha yake?
Watu wanadai kwamba Sophie bwana hujawahi kulipwa hela nyingi kama ulivyolipwa kwenye video ya Amelowa. Hizi video zingine hizi unapewa vihela vya kawaida.
Vya kawaida kweli.
Ni kweli eh?
Ni kweli.
Kwa nini sasa wanakuchukulia poa au?
Ya watu wanachukulia watu poa sana. Yaani Roja, kuna watu bado hawajakubali kwamba wewe ni Sophie Amelowa. Ushanifahamu? Na pia mimi kwenye maisha nimejifunza kwamba kwa sababu mimi ni mtoto wa kitaa. Kwa mimi Waswahili ama binadamu nawajua. So mimi sishangai mtu akinidharau, umenielewa? Na hawezi kunidharau kwa sababu bado sijamuonyeshea kwamba mimi naweza. Ila mimi nakwambia Roja, Mungu atuweke uhai. Kuna siku tu watu watasema, oh, mimi sio mjinga. Na hivyo mtu mpaka anakuita kwenye kazi yake, labda mtu, oh, eti njoo tufanye kazi. Unaenda Roja, mtu anakuja anakupa 50,000.
Kweli? Yaani nauli, Uber na nini zote zile.
Unajikuta wewe makeup, unakuta mtu msanii hana, mtu hata makeup artist hana. Unajikuta umeshajipamba mwenyewe kupitia vitu vyako, ama unataka mtu akupambe vizuri ndio unaenda tena kulipa. Unajikuta kwenda kupaka ki makeup cha bei rahisi, labda ndio umejinyima nyima 15,000 au 10,000. Ushanifahamu?
Na hiyo kujuana, kwa sababu Sofia acha ni unaacha teni pale kama kujikosha. Unabeba nguo zako za nyumbani kwako kwa hela yako, unaenda unashuti kazi ya mtu. Unashuti kazi ya mtu, mtu anakuja kukupa 50,000. Imagine mtu anakuamsha saa 10 alfajiri mpaka saa 2 anakuja anakupa shilingi 50,000. Hujala, hujafanya chochote. Na nauli unakuta ya kwenda umejilipia. Unakuta sehemu ambayo yeye anashuti ni mbali, sisi ambao tunakaa huko mbali unakuta unachukua Bolt mpaka kule.
Kwa hiyo uoga unaichukua 50,000 au unaachana nayo?
Labda nachukua.
Kwa hiyo mara nyingi wakati mwingine unalipa.
Mimi hela yangu, jasho langu lile, Roja. Nachukua.
Kwa hiyo kweli sometimes nalipoga 50,000.
Tunapewa mpaka 15,000, mpaka 10,000. Mimi kuna video nimeshashoot, sitaki afu msanii mkubwa sitaki kusema. Nilipewa shilingi 10,000.
Jamani, pole sana. 15.
10, kikumi kamili, kikumi tap. Umeelewa? Kwamba mtu ambaye ametuconnect sisi kabla sijashoot lakini ameloa. Mtu ambaye ametuconnect, hela ilitolewa kwa msanii, lakini yule ambaye alikabidhiwa ile hela, unakuta hawa watu ambao wana connect ma video vixen, wale ndo wanakulaga hela, wale ndo wanatunyonya sana. Unakuta msanii maskini umejinini nini bwana, nataka kushuti kiasi fulani. Unakuta msanii anatoa, lakini yule ambaye anapewa yale maagizo ya kutoa hela peleka kwa fulani, yeye yule ndo unakuta anakuminya. Na wewe unataka kazi zako ziende vizuri ili watu wakuone, uendelee kufanya kazi, unakubali. Yeah.
Ukimsikia mtu kwenye mitandao ana comment kwenye Instagram yako, Sophie ameloa au Children in Town anajiuza, unamjibuje?
Kujiuza, mimi namwambia sawa. Kwa sababu nikisema sijiuzi, sina kazi ambayo inawafanya wao wakaamini mimi najiuza ama sijiuzi. Kwa mtu pia mimi sijaolewa. Kama mwanamke hukuolewa, ni unajiuza. Unanielewa vizuri? Sina kazi ambayo inawatambulisha Sophia ameloa yake anafanya kazi. Wanamjua Sophie kama video vixen. Video vixen hauna hela. Unanielewa? Kwa hiyo maisha yake yanaishije? Ya kudanga.
Kwa hiyo video vixen, kweli.
Hakuna, sio kweli. Mimi na maisha yangu Roja. Na private. Nimekwambia mimi mfanya biashara, sio biashara zangu mimi, sio lazima ziwe mitandaoni. Watu waache kukalili maisha. Watu waache kukalili maisha. Kudanga kungekuwa kama kidonda, basi watu wasingekuwa wanafanya. Kama kudanga na kama biashara nyingine, basi watu wanafanya.
Kwa hiyo wewe unamjibuje mtu ambaye anasema
Sasa mimi mtu ambaye ananiambia nadanga, mwache aseme nadanga, kwa sababu sina kazi ambayo yeye inamtambulisha kama Sophia Amelowa. Sijaolewa hiyo. Sijaolewa, bado mdogo.
na mdangaji?
Sasa hata kama hata asipo comment ama akicomment, nikwambie Roja, si tushatukanwa mpaka, yani mimi nishatukanwa mpaka najiona niko uchi. Leo mtu aje nicommentie tu kwamba Sophia Amelowa mdangaji, kwamba nishtuke. Sasa si ndio yeye kafikiria hivyo, kwa hiyo utafanyaje sasa? Ndio kashaandika Sophia Amelowa mdangaji. Mimi niseme hapana, niseme ndio, mtu kashasema cha kwake. Kwa mje hauwezi ku mwacha aongee.
Na ile Sophie, wewe kwako ikoje? Kuna ile ambayo watu wanadai kwamba ndoto ya wanawake wengi wa kibongo ama wasichana wenye umri wenu, ndoto yenu ni kwenda kuishi nchi kama Dubai, Uturuki, China. Hivi ulishapataga mawazo ya hivi kusafiri labda kwenda kuishi China, Dubai, Uturuki?
Niko hapa hapa Roja nafia Bongo. Sina ndugu, sina jirani, sina shoga, mimi nafia hapa. Niende huko nchi za watu, labda niende kwa mambo yangu mengine, labda ninaenda kuchukua mzigo, labda kuna kazi. Lakini eti niseme nitoke hapa niende kuishi nchi za watu, uongo. Nchi za watu ndugu yangu, hapana.
Kuna marafiki zako wako ambao wako Dubai, Uturuki na ume experience wana jinsi wanavyoishi kule, ulisha kusikia sikia labda wakiendaga China wanafanya nini?
Sina. Watu wanaenda China, kuna watu wanafanikiwa, kuna watu wengine wanakuambia maisha ni magumu. Kila mtu anaenda China na sababu zake. Kwa hiyo mimi nina watu na ambao nawajua wameshasafiri, tunawaona. Kuna watu ambao wameenda huko, maskini ya Mungu, maisha yakawa ni magumu kwao, umeona, wakapigika na maisha. Kwa hiyo kila mtu ana target zake za kwenda. So mtu usiende tu kwenye nchi za watu kama huna target.
Okay.
Kwa hiyo mimi siwezi tu nikatoka hapa eti nikasema niende kuishi nchi za watu. Hapana. Mimi nitafia Bongo na papa. Tanzania amani. Yaani Tanzania kuna raha sana.
Okay. Sawa.
Kwako Tabata najua, kwenu si hapa apartment unafanya nini?
Yeah. Hapa nimekuja kwenye birthday ya Raisa, Raisa Beauty.
Nikajua basi umeamua kujipongeza, umeamua kuja uchill, relax kidogo.
Roja langu naitafuta kwa shida sana. Nyumbani kwangu kuna kiyoyozi, ningeweza tu kulala.
Bwana bwana, hatari.
Nakwambia ukweli. Sasa mimi sina hela yani. Nikajipangisha ma apartment eti nijipongeze. Eh? Roja, unachukuliaje?
Sio mnakaga apartment wakati mwingine nini, mnakodi apartment unaenda kuchill na washikaji, mna ball.
Hiyo ipo. Lakini mimi langu ya uchungu Roja. Yaani mimi langu ya uchungu, yani sijui nikwambiaje. Yaani mimi ya uchungu. Yaani kama umenifinya hivi, natoa eti ile Roja. Mimi mtoto wa Kiswahili ujue. Nimekulia Uswahilini kwa hiyo naielewa hela vizuri sana. Yaani mimi niende sehemu siku moja ni enjoy alafu kesho nalia njaa, napiga simu Roja naishi shida 30,000. Sio kweli.
Okay. Lakini unapataga zile simu za bana njoo bana sehemu leo kuna house party na nini?
Mimi sio mtokaji. Roja, mimi hili swala unaniuliza mara pili. Mimi sio mtokaji. Ukiona nahudhuria sehemu nimealikwa na mimi kwanza sijui kwenye mapati, sijui kwenye nini. Sijui, inategemea. Kama hapa Laisa, huyu Laisa anafanya birthday. Birthday party ni ndugu yangu kwa sababu tunaheshimiana. Pia hata kwenye mabingwa kule tulimaliza, ni mtu ambaye alikuja alinisupport kwa sababu kulikuwa hamna hata ndugu yangu mmoja ambaye alitokea kwa sababu ya dharura. Kwa hiyo yeye alijitoa na kuja kunisupport.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye naheshimiana naye na nimekuja hapa kwa sababu ya kumsupport. Toke hapa nimalize shughuli yake, nirudi zangu nyumbani.
Okay.
Yeah.
Basi mimi Sophie nikuache uendelee kuenjoy. I hope pia Watanzania walikuwa wamekumisi muda mrefu. You back again.
Yeah.
Children in town.
Children in town.
You already know.
Yeah.
Umetisha. Sema nimependa umerudisha hairstyle yako ya bleach.
Ay, nilitokwa vidonda.
Ya kichwani eh? Kwa nini?
Akili zangu ndogo.
Ah. Unamaanisha nini sasa kweli?
Akili zangu ndogo. Sasa si mtoto, kichwa changu hakijakomaa.
Ah. Kwa hiyo kumbe ukitoka vidonda unaonekana ana akili ndogo.
Ya, kwa sababu wewe unatokaje vidonda kichwani?
Kwa hiyo una akili ndogo.
Akili yangu yani ya kitoto. Kwa hiyo alinijaribu kunifinya, kuzivuta na nywele marasta.
Ah.
Sasa kwa nini nitoke vidonda niumie? Na wakati mimi jamani, children ngozi yangu, hebu gusa. Angalia ngozi yangu. Umeona?
Yeah, kweli naiona. Sio kama ni mafuta ambayo unatumia.
Na mafuta gani?
Sio mafuta unatumia.
Kipako au?
Mkono mmoja nasikia Sophie, watu wanasema Sophie yule sio rangi yake, mimi nilivyokuona kipindi kile.
Mkono mmoja wapi? Hey! Halo!
Kuna dada mmoja alicomment anasema huyu dada nimesoma naye Mbeya, mimi namjua rangi yake ilikuwa ni nyeusi ti, huo ni mkono mmoja.
Halo! Mkono mmoja upi? Mimi chotara. Mimi chotara Roja.
Ah. Babako ni mzungu?
Ni chotara.
Ah.
Yani ana uzurungi kidogo.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo rangi uliokuwa nayo kipindi cha nyuma ilikuwa inakusingizia?
Labda maisha tu. Unajua ukiipatia maisha na rangi nayo pia inabadilika.
Ah. Kwa hiyo inabadilika mpaka kichwani.
Mpaka utosini.
Hem, fanya hivi.
Nini sasa? He?
Fanya hivi kwenye kamera, fanya hivi.
Nifanye nini? Ili iweje?
Ah, sasa si wanataka tuhakikishe kama ni chotara kweli.
He? Chote he.
Sasa mbona unataka kunyosha sasa?
Ah, si hivi jamani.
Ah, fanya hivi.
Haya hivi. Nini?
Jamani, Sophie kama mnavyoona chotara.
Wewe ushindwe wewe. Chotara.
Kumbe ni chotara eh?
Chotara.
Eh?
Wewe nini? Roja, hizi zina wewe hizi mbona kawaida tu.
Ah, hizi sugu zinatokana na nini?
Sugu gani? Nani ana sugu? Nani ana sugu?
Yaani umesema hiyo kawaida.
Nani ana sugu?
Si nataka tuone kama zipo au hazipo.
Mimi sina sugu.
Hem, fanya hivi.
Afu Roja, hebu wewe nahisi umechanganyikiwa. Mimi sina sugu bana.
Mbona unaficha sasa?
Sina sugu, mikono yangu Roja si hapa.
Ah, yani fanya hivi, fanya hivi.
Ah.
Na huo mkono mwingine.
Eh.
Jamani, ana sugu, ana sugu chotara.
Chotara sina sugu bwana wewe.
Chotara ana sugu jamani. Ulishaona wapi chotara ana sugu jamani kama hivi?
Hebu niache Roja. Sasa kwani mikono yangu mbona haina shida yoyote?
Ulishaona wapi chotara ana sugu?
Kwa mfano yani.
Sisi tumemix. Sisi tumemix.
Sasa
Hujawahi kupata chotara na Mswahili?
ndio tunawaambia sasa kwamba ulishaona.
Aya, mimi ni chotara ambaye nimechanganyika na Kiswahili.
Ah.
Eh.
Chotara ambaye ana sugu, si ndio?
Hizo sugu nasema mimi sina sugu.
Ah, kwani mimi nimesema una sugu wewe?
Ah, sasa unavyong'ang'ania nimekuambia chotara ambaye nimechanganyika na Kiswahili.
Sasa watu wanasema
Sasa sugu hiyo imetoka wapi?
Ah, kweli ndio maana chotara wanasema, nimekwambia chotara hana gasugu.
Hanazo, unaonaje mashuti?
Kwa hiyo wewe unazo, si ndio?
Sina sugu. Roja sitaki bwana, usinidhalilishe mbele za watu.
Sio nakuzalilisha. Sasa si ndio tunawaambia chotara huwa hana sugu.
Chotara huwa hana sugu na mimi sina sugu.
Ah, sasa Sophia Amelowa, Children in Town, Chotara new in town, hana sugu.
Eh.
Umeipenda hiyo eh?
Nimeipenda.
Chotara in town.
Chotara in town.
Children in town.
Children in town.
Bwana, tunakuja na AK mpya 2024, Chotara in town ambaye hana sugu.
Chotara in town. Hana ila wewe ni mnafiki Roja.
Eba,
Nilichojua wewe ni mnafiki.
so unafiki Sophie.
Ah, sitaki.
Sasa usiondoke, tuage wa Tanzania.
Siwage nini na yaani umetoka huko umenifuata kwa sababu ya wewe ni mbea. Unataka kwenda kunizalilisha huko mtani mimi ujue.
Mi sikuwa nani.
Kweli.
Kamera ina shoot, unasema waandishi wa habari kamera zenu sio hazifanani tuna watoa weusi.
Basi hicho kipande cha sugu utakikata.
Nitakikata. Bana, tulikuwa na Children in Town aka Sophia Amelowa kwenye Instagram. Sasa hivi unaweza ukamtafuta Children in Town, lakini pia 2024 anasema anakuja na Chotara in Town, si ndio?
Chotara ya shombe shombe.
Shombe shombe bebe.
Yeah.
Bana, ito Roger Mastori next time, au sio?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.